Kuna ambaye amezungumza kwamba wafungwa wanakwenda mahakamani si kwa tarehe. Mimi nafikiri hili ni jambo kidogo la kichekesho, kwa sababu sisi kama magereza kumpeleka mahabusu mahakamani kunategemea wito wa mahakama. Sasa tutaweza kufanyaje kazi kwa kuamua tumnyanyue mahabusu tumpeleke mahakamani wakati hakuna wito? Kwa hiyo mahabusu anapelekwa mahakamani kwa wito, na tunachohakikisha jeshi la magereza ni kuhakikisha kabisa kwamba kila mahabusu anafikishwa mahakamani kwa tarehe yake. Na tungependa pia kusisitiza, tunaliona hilo tatizo kwa upana zaidi. Ndio maana sasa hivi hata jeshi kwa kushirikiana na mahakama wameweka utaratibu wa video conferences kwamba ziko kesi nyingine zinasikilizwa mtu akiwa mahakamani. Hizo zote ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba mtu tarehe yake ya kesi ikifika yaweze kusikilizwa. Ndio maana sasa hivi kuna wafungwa haendi mahakamani, lakini kesi yake inasikilizwa moja kwa moja akiwa gerezani. Kwa hivyo pale ambapo kunakuwa kuna tatizo la kufika gerezani, ziko njia zinazofanyika kwamba mfungwa asikose tarehe yake ya mahakama. Lakini pale ambapo tarehe imepangwa, zitafanyika jitihada kuhakikisha mfungwa yule amefikishwa kwa tarehe yake. Hatuwezi kumnyanyua mfungwa kumpeleka mahakamani kama hakuna wito, itakuwa ni jambo la kushangaza sana na utakuwa ni utumiaji wa rasilimali vibaya za serikali. Kwa hivyo nafikiri hilo tuliweke vizuri kabisa. Hakuna mfungwa au mahabusu ataacha kwenda mahakamani kwa tarehe yake, tumpeleke kwa tarehe sisi ambayo tunaitaka sisi. Sasa kule tutampeleka kwa nani? Nafikiri ingeweza kuonekana kwamba itakuwa ni vurugu mahakamani. Na yupo ambaye alizungumza akasema kwamba walipimwa HIV hadharani. Jamani, jeshi la magereza linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Uingiapo gerezani, jambo la kwanza ni kuhakikisha usalama wa afya yako. Umeingia ukiwa salama, ili kesho ukitoka utoke ukiwa salama. Kwa hivyo hawakupimwa tu HIV, walipimwa mpaka TB. Kwa mfano, ambaye angegundulika na TB ingebidi atengwe ili asiambukize wengine, na ambaye angegundulika na HIV ina maana anabidi awe katika huduma maalum ya chakula na tiba. Kwa hiyo lengo lile ni lengo la kuhakikisha usalama wa anayeingia kwa afya yake, na pindi atakapotoka atoke akiwa na afya yake, kwa sababu kitendo cha kuingia gerezani ni kitendo cha kuhakikisha kwamba tuna uhifadhi salama. Uhifadhi salama ni pamoja na afya yako, tiba, chakula, malazi na mavazi. Kwa hivyo wanachozungumza kwamba wamepimwa hadharani, hatuwezi kumwacha daktari na mtuhumiwa au na mfungwa wawili wapimane pale. Kuna usalama wa mfungwa na kuna au mahabusu na kuna usalama wa yule askari anayempima. Mkumbuke jeshi la magereza tunasimamia wahalifu. Kwa hiyo hospitalini unaweza ukawa huko wewe na daktari, kwa sababu pale ni sehemu salama. Gerezani kuna taratibu zake, lazima atakuwepo mtu wa pili, wa tatu kuhakikisha usalama wenu nyote, usalama wa daktari anayekupima na usalama wako wewe mwenyewe unayepima. Sasa sijui hadharani wanaoisema ni ipi, lakini kwa mujibu wa taratibu hatuwezi kufananisha utaratibu utakaofanyika hospitalini, sehemu ambayo ni nje ya gereza, na utaratibu uliopo ndani ya gereza. Lakini nafikiri tukubaliane, lengo linakuwa ni zuri, kuhakikisha afya ya yule mtu anayeingia mle ndani, ili waweze kuhudumiwa kwa mujibu wa afya yake na kuhakikisha usalama wake na usalama walioko kule ndani. Kwa hivyo tunaomba tusisitize kwa nafasi zao kama wabunge, wanapoona zile hali, jeshi la magereza hatufanyi kazi kwa siri. Tunao watu wanaitwa visiting justice, tunao wakaguzi wa magereza, na wengi wao ni wabunge pia, na wao ndio huwa wanazunguka. Inapendeza zaidi wakiziongelea hizi challenge na changamoto zinazozikuta jeshi la magereza katika nyakati zote, lakini wanapokuwa wakiziongelea baada ya wao kuwa wafungwa, kidogo tunashindwa kuelewa wanaziongea kama kweli wana uchungu, na wanapoziongea pale wanapofanya ukaguzi ingeleta uzito zaidi ya kwamba wanataka kuboresha mazingira halisi ya wafungwa. Kwa hivyo tunaomba kwa nafasi zao kama wabunge, kama wawakilishi wa wananchi, basi wanapokagua pia, wanapotembelea magereza, wanapogundua hizi hali, wangezizungumza wakati ule, zinapata uzito zaidi kuliko wanapozizungumza sasa baada ya wao kutumikia kama wafungwa. Kwa hivyo kwa niaba ya jeshi la magereza ningependa kutoa ufafanuzi wa hayo yaliyo.